Ya kijiji kiwepo ni barabara ya kwanza ambayo imechukua muda mrefu sana bila kutengenezwa, lakini sasa ni kwa kipindi cha kwanza kabisa ambayo barabara imetengenezwa tokea watu waanze kuishi katika eneo hili. Kwa hiyo barabara ni ya kwanza kutengenezwa kwa sasa, ilikuwa haijawahi kutokea barabara kuweza kutengenezwa.
Tuntume nani Tanzania Magufuli natoshije. Tuntume nani aje Kiswaga natoshije. Tukigasha twisuleja bana magubose tuzunije. Tuntume nani aje kwibu Itumaki Kiswaga natoshije. Tukigasha twisule.
Haya, kwanza ndugu zangu wananchi, mimi nataka tu niseme jambo moja kwamba ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli kwa namna ya pekee ambavyo anaendelea kukusanya fedha na kuzielekeza kwenye maendeleo, kwenye miradi ambayo wananchi wanahitaji. Mwabulenga, tangu Mungu aumbe nchi hii, barabara halijawahi kutengenezwa kwa greda. Kweli si kweli?
Kweli.
Naomba tumpe makofi Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, maendeleo hayana chama. Wakati naomba kula, tulipokuwa Nghaya pale tunaomba kula za maoni, kwanza mliokuwepo watu wa Mwabulenga, nilisema kwamba nikipata kula nimedhamiria kutengeneza barabara la kutoka Nghaya kwenda Mwabulenga. Wale wagombea wenzangu wakaguna, lakini watu wa Mwabulenga mliokuwepo hapo mlikuwa na imani. Niliposhinda kula za maoni nikaja kuomba kula hapa, mliniamini mkasema tutengeneze barabara. Kweli si kweli?
Kweli.
Barabara nikaenda sasa kutafuta fedha serikalini, kwa sababu hili halikuwemo kabisa hata kwenye taarifa ya wilaya. Nikaomba bungeni, nikazungumza mara tatu. Wabebe pamba yao kwa tela za ng'ombe kutoka kilomita 5 mpaka kilomita 10. Ni vizuri muvalapu kwa wakati huu sasa, maeneo yale ambayo tunataka kutengeneza kusafisha mazao, ikapeleka nguvu za ziada ili ziweze kutengeneza mabarabara hayo, ili kuongeza thamani ya zao la mkulima, kwa sababu bila barabara hizo hatutasafirisha pamba yetu kuleta kwenye soko. Na barabara hilo ni la Nghaya Mwabulenga, ni barabara muhimu sana kiuchumi, na ndiko wananchi pia wanalima mpunga wao. Lakini bunge likasikia, tukatenga bajeti. Nchi hii ni kubwa, Mbeya, Mtwara, Geita, Mara, Arusha, Tanga. Lakini nikamweleza Mheshimiwa Rais kwamba kule Mwabulenga ndio wakulima wazuri wa mpunga na pamba, ndio wanaolisha Magu. Ili mpunga wao upande bei, ni lazima tupeleke barabara. Kama hatutapeleka barabara, bei ya mpunga wa Mwabulenga itakuwa chini. Mheshimiwa Rais akasema lazima upewe fedha. Kwa mwaka jana nilipokuja hapa niliwakuta mmekasirika kabisa.
Ndio. Lakini
mawazo yote yalikuwa ni barabara, kweli si kweli? Kweli. Lakini Mungu alituongoza tukamaliza vizuri. Pamoja na kwamba mlikuwa na hasira, hasira nilizishusha, si ndivyo? Ndio. Lakini niliwaambia tuweke mkataba kwamba kama halitatengenezwa barabara hili sitakuja Mwabulenga. Lakini likitengenezwa nitakuja hapa tule ng'ombe, si ndivyo? Sasa mimi nimetimiza ahadi yangu, lakini ndio wajibu wangu.
Kwa sababu unapotuma kiongozi unatuma chombo cha kwenda kukusemea. Mwenyekiti anapotoka hapa anakwenda kukusemea kwenye WDC, kwenye kata. Diwani anapotoka hapa anakwenda kukusemea kwenye wilaya. Mimi nakwenda kusemea Dodoma bungeni. Hiyo kazi yangu mlionituma. Sasa sehemu za namna hii ziko nyingi. Mwaka jana tulitengeneza kutoka Mwandu kwenda Mwamlapa, barabara nalo lilikuwa limekufa. Sasa hivi tumeanza kutengeneza Magu kuja mpaka Mahaha. Kwa sasa hivi ukienda greda limeshatengeneza na umeanza kushindilia, na greda limeruka tena limekuja kuvuka Nghaya kuendelea kwenda Mahaha. Lakini tumeitengeneza tena ya Nghaya kwenda Salama kwenda kuungana na Bariadi. Kwa hiyo mimi nataka niwatumikie ndugu zangu, na Mheshimiwa Rais anataka awatumikie. Tuombeane, mtuamini. Leo ni miaka mitatu, huu ni wanne, lakini kazi kubwa tunafanya nini? Tunafanya. Kwa mabarabara hayo ni mengi, na bado niliwaeleza daraja lenu hili la hapa Nghaya tunataka tujenge upya. Hapa katikati liliharibika, lakini tumetengeneza mbao. Tunataka tulijenge upya, mkandarasi ameshapatikana. Linatakiwa litahama lilipo, litahamia pale lilipokuwa la zamani. Kwa hiyo litatengenezwa daraja la kudumu. Tulelinda twamenzekete kinehe kakauke gehe. Kwa mimi naomba mtuamini, muamini Mheshimiwa Rais, mniamini mimi.
Tuntume nani Tanzania Itumagi Magufuli natoshije. Tuntume nani aje kwibu Itumagi Kiswaga natoshije. Tukigasha twisuneleja bana magubose tuzunije. Tuntume nani aje kwibu Itumagi Kiswaga natoshije. Tukigasha twisune.